Yesu Kristo akirudi sasa hivi akakuta unaishi maisha haya na kuna baadhi ya waumini wako hawajui hata watakula nini kesho, unafikiri atasema nini?
Yes. Yes. Yeah. Jambo la kwanza nadhani ataamua kwanza kukaa na mimi na atataka kutumia gari yangu. Hilo jambo la kwanza usisahau. Kwa sababu atachagua katika hizi na ataomba nimfuate airport kama anashukia airport.
Atachagua katika hizi, mtampa na msafara kabisa.
Msafara kabisa, full kabisa, kwa sababu yeye mwenyewe wakati anaingia Yerusalemu alitoka kijijini Galilaya. Biblia inasema akawatuma wanafunzi, nendeni kile kijiji kinachofuata muombeni, kuna bwana mmoja anapunda pale ambaye hajapandwa, ni mpya, yaani kama leo gari mpya. Kwa hiyo alipoingia, watu walipomwangalia wakaona amepanda punda mpya kabisa, yani ambaye hajawahi kusumbuka. Leo hii niambie, msafara wake ungekuwaje kama anaingia mjini kutoka Kia?
Geordev, fahamu brother, Yesu sio limbukeni wala sio tapeli kama wewe. Ifahamike, kwa mujibu wa Biblia, chanzo ulichokitaja kuwa ndio chanzo cha mapato yako ni utapeli. Lakini zaidi ya hayo, swali uliloulizwa, Yesu akija leo akakukuta unaishi maisha haya wakati waumini wako wengine hawana hata uhakika wa kula, jibu lilolitoa ni jibu la kihuni, kwa sababu kwanza ulikuwa ujibu, je, waumini wako nao wana magari, wana nyumba, wana maisha kama hayo? Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia, mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Kufika mara kutoa uhai kwa ajili ya kondoo, maana kumetoa vyote. Wahubiri kabisa wa Biblia hii, walioifanya hii Biblia mnayotaperia watu wenyewe, wahubiri walioifanya hii Biblia mnayotaperia watu wenyewe hawakuitumia hii Biblia kuwa matajiri wao, waumini kuwa masikini, waumini kuwa wahitaji. Lakini kama hiyo haitoshi, nitakuonyesha hapa mbele, nitakuonyesha wahubiri wa Biblia na maisha walioishi yaliyofanya bila utajiri wa utapeli kama huu, waliishi maisha yenye neema na fahari ambayo wewe haujafikia, na wala utakapoondoka historia yako itaishia hapo tu kwenye matakataka na mazagazaga na makorokocho unayoita utajiri, vitu vya laana, mali ya laana. Lakini kujulishe jambo lingine kubwa. Kwa nini nakuita limbukeni? Fahamu Yesu aliyetukuzwa, Yesu baada ya kufufuka. Achilia Yesu wakati wa kuja kwake. Baada ya kufufuka akapewa jina jingine lipitalo majina yote. Huyu Yesu baada ya kufufuka, kabla hili jina ambalo na huu utukufu na hii mamlaka na sauti ya parapanda atakayokuja nayo, nataka nikujulishe, Yesu hakupanda tena punda. Hakupanda tena punda, hakuwa na hadhi ya kupanda vimagari vitakataka. Paulo aliviita mavi ya kuwa Yesu hakuwa na hadhi ya kuwa. Paulo alisema nimeacha vyote nikavihesabu kuwa mavi, kuwa mavi. Yesu hana hadhi ya kupanda tena mavi yako hayo, kwa sababu hivyo vimagari kwa mujibu wa Biblia na kwa sauti na maneno ya Paulo, hayo ni mavi. Yesu hawezi kupanda mavi yako hayo, hawezi kupanda mavi yako hayo. Yesu sio limbukeni. Yesu baada ya kufufuka alikuwa anawaambia tu wanafunzi wake, shikeni njia, nendeni Yerusalemu, nitawakuta mahali. Wanafunzi wamejifungia mahali. Yesu alikuwa akitokea pale, hapandi tena vipunda, hapandi tena magari. Akina Filipo walikuwa na uwezo wa kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine bila kupanda vimagari. Unamwongelea Yesu yupi limbukeni, muhuni, tapeli, ambaye atapanda kigari chako, kigari chenyewe cha laana. Naweza kusubutu kwa mujibu wa Biblia kwamba kimejaa damu, kimejaa mali za watu masikini. Unasema una njia ya kupata fedha, kuna watu ambao umewasaidia, Unaenda kule wanakupa fedha. Nataka nikujulishe, mchungaji mwema hapati mali kupitia waumini, na hiyo mali akaitumia kujinufaisha yeye, kuishi maisha ya kifahari yeye. Ni kweli waumini, watu wanaweza kutoa sadaka kama shukrani, wanaweza kutoa sadaka kwa namna yoyote, lakini haitolewi kwa ajili ya ufahari wako wewe. Kuna mahali inaonekana ni kama unatoa tu laki tano tano hutu tu milioni milioni hutu, unampa yoyote, na inaweza ikawa ni kama unagawa sehemu ya utajiri wako. Lakini swali limehoji, pamoja na kugawa hizo laki tano tano, kugawa hizo milioni na Yesu akija leo akakukuta unaishi maisha ya waumini wako wengine hata chakula si uhakika. Hii ni tafsiri ya kwamba kwanza unakubali kuna waumini ambao pamoja na wengine hao kuwagawia laki tano tano ambao sijui hizo laki tano tano zenyewe zingine zinaweza kuwa tu ni dili kuonekana mnagawa, kwa sababu mwizi hapendi kuibiwa, mporaji hapendi kupoteza. Inawezekana hata ni dili tu mnawapa na kuna mahali unazichukua, lakini inawezekana kweli unawapa kwa sababu ni njia ya kupofusha macho ya jamii. Nikusomee maandiko hapa, Geordev, kusomee maandiko ya watu wa Mungu. Watu wa Mungu, mchungaji mwema ni nani? Mchungaji ni nini? Imeandikwa hivi katika Yohana 10 mstari wa 11. Mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Acha nikusomee tabia na maisha, nikusomee tabia na maisha ya watu wa Mungu. Hawakuwa na mitakataka hii, mikorokocho hii, mali za laana hizi ambazo zinasema na Yesu akija, maana yake na Yesu naye nitapeli mwenzio, naye atakuja kukupongeza, hongera sana kwa kufilisi wengi kunufaika wewe na familia yako. Yesu akubali kupanda gari lako, Yesu yo tapeli. Yesu yupi kwanza? Mbona una kiesu fulani kihuni sana wewe Geordev? Mbona una kiesu fulani kihuni? Yesu gani? Yesu ambaye kabla ya kufa, kabla ya kupaa, baada ya kufuka tu alikuwa hawezi kupanda kindege wala kigari wala kipunda. Yesu yupi? Aje sasa na sauti ya parapanda, aje na sauti ya parapanda, ashukie kwenye vindege hivi ambavyo roho zinakuwa juu. Ukipanda ashukie kwenye kindege, ashukie airport, akaguliwe na immigration hawa, apande na maraya maraya wahuni. Vindege pengine vinaendeshwa na marubani ambao baadhi yao pengine ni wahuni, pengine ni maraya. Yesu yupi apande kwenye kindege cha aina hiyo? Akina Geordev, una kiesu kipi kihuni kiasi hicho ambacho kitashukia airport? Airport hizi ambazo zimejaa mafisadi, zimejaa wezi, zimejaa wauaji kwa namna moja na nyingine, upita watu wa aina mbalimbali pale. Yesu yupi? Hebu nikusomee maisha ya watu wa Mungu, maisha ya watu wa Mungu katika Wakorintho wa kwanza sura 4 mstari wa 9, sema maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwisho kama watu waliohukumiwa wauawe, kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia, kwa malaika na kwa wanadamu. Sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo, lakini ninyi ni wenye akili katika Kristo. Sisi tu dhaifu, lakini ninyi mna nguvu. Sisi ninyi mna utukufu, lakini sisi hatupati heshima. Hata saa ya sasa tuna njaa na kiu, tu uchi, twapigwa ngumi, hatuna tena, hatuna makao. Kisha twataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe, tukitukanwa twabariki, tukiudhiwa twastahimili, tukisingiziwa twasihi. Tumefanywa kama takataka za dunia na tama ya vitu vyote hata sasa. Hawa ndo akina Paulo hawa. Mstari wenye nguvu, mstari wenye nguvu anasemaje? Mstari wenye nguvu, nirudie mstari wa 10, anasema sisi tu wapumbavu katika Kristo. Nisome tu 11. Hata saa ya sasa tuna njaa na kiu, Tuuchi, twapigwa ngumi, tena hatuna makao, kisha twataabika, tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe, tukitukana twabariki, tukiudhiwa twastahimili, tukisingiziwa twasihi, tumefanywa kama takataka za dunia na tama ya vitu vyote hata sasa. Unaona, ni mtu aliyesababisha watu wawe matajiri, lakini yeye anaishi maisha dhaifu. Hawa ndo watu wa Mungu. Hii ndo Biblia. Akina Petro katika Matendo ya Mitume 3 kuanzia mstari wa kwanza, wanaombwa fedha na mlemavu, wanajibu wanasema fedha wala dhahabu hatuna, ila tulicho nacho ndicho tukupacho. Hawa ni kwa sababu pia walikuwa wakifanya miujiza riu, sio hii miujiza yenu feki. Hana fedha wala dhahabu. Hawa kina Paulo hawa hawana fedha wala dhahabu, lakini Biblia ina nguvu kwa sababu ya maisha yenye dhamiri safi ya watu hawa ambao wao waliishi kunufaisha wengine, waliishi kwa kunufaisha wengine. Geordev, una kimungu gani? Una kiyesu gani hicho kitapeli kitakachopitia airport? Una kiyesu gani kitapitia airport? Uende ukakipokee na mangarangata na makorokocho na maskrepa yako hayo. Ni watu Range Rover hivyo V8 hivyo sio utajiri wala sio fahari wala sio asili ya nguvu za mwanadamu na baraka ya Mungu kwa mwanadamu. Hivyo vigari vinatengenezwa na Wajapani, wanavuta sigara na baadhi yao inawezekana kabisa ni wenye tabia nyingi chafu, na wala sio kipimo cha juu cha ufahari wa vimagari, sio kipimo cha juu. Dunia bado ina fahari, waovu bado wana fahari kuliko hizo. Yesu, vitu ambavyo vimetengenezwa na waovu kwa ajili ya ufahari na kudumisha na kuchochea uovu, ndio akapande kigari cha aina hiyo. Geordev, narudia kuiambia dunia, simameni, yaangalieni mapito ya zamani, iwape njia iliyo njema, nanyi mkaenende katika njia hiyo, mtajipatia raha nafsini mwenu. Lakini mlisema hatutaenenda katika njia hiyo, ni ya kishamba. Nataka nikujulishe Geordev, Yesu unayesema atapanda kigari chako, asili ya mwanadamu, mwanadamu hakuwa na gari, mwanadamu hakuwa na nyumba, mwanadamu aliishi miaka zaidi ya 900 pasipo na gari, mwanadamu aliishi zaidi ya miaka 900 pasipokuwa na kigorofa. Akina Yohana Mbatizaji walikula nzige na asali, wamevaa mishipi ya ngamia, wanavaa nzige na asali. Akina Paulo, akina Yohana walikuwa na fahari, watu waliacha magari, waliacha magorofa, walienda kuwatazama. Neno Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Neno lile lile. Fahari ya mwanadamu haiko katika matakataka na mali za kitapeli hizo. Nimesema pale mwanzo, nakubali unaweza ukapokea sadaka, lakini haupokei kwa ajili ya kujinufaisha mwenyewe. Nikusomee maandiko. Hiki nimeendelea kukipinga sana, nimeendelea kukipinga sana hiki. Nimeendelea kukipinga sana. Wahubiri kuwa matajiri kuliko waumini. Unaweza ukapokea sadaka ndio. Unaweza ukapokea sadaka ndio. Lakini ni kwa ajili ya kugawanya kwa watu wote, wote muwe sawa. Na hata kama ukiwa na vimagari hivi, basi vinatumika kwa watu wote kunufaika navyo. Wote walioko hapo kanisani wakati wowote wanaweza kuvitumia. Sio Yesu tu huyo muhuni akishukia airport ndo anapokelewa na vimagari vyako vikorokocho hivyo. Muumini yoyote na mtu yoyote panapokuwa na haja kuvitumia, anavitumia wakati wowote. Mimi ni moja ya mtu ambaye nina kigari ambacho kwa asilimia 80-90 pesa imetoka kwangu, asilimia 10-20 wako watoto ambao walisema mchungaji, na sisi tunataka usinunue aka kagari kengine aka, hebu tununue aka. Lakini ni kigari ambacho mtu yoyote anaweza akakitumia. Mimi hupokea michango, hupokea sadaka, shukrani za watu, lakini vile vinaopokea vinatumika kugawanya. Tunakula chakula cha aina moja wote pamoja. Mimi sioni kama sina fahari kuliko nyie. Ngoja nisome andiko hili, Soma andiko hili, soma andiko hili katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume akatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu Kristo kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu hivyo vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume. Kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji. Kila mtu aligawia, kila mtu, sio baadhi ambao huenda wengine ni dili tu. Tufanye kama tunawapa, huenda ni dili, kwa sababu dili zenyewe duniani ziko chungu nzima sasa hivi. Kwa mnajaribu mambo mengi sana. Haya, tukubali unagawia watu, tunakubali unagawia watu. GeorDavie, level scoreboard, level watu hao wote, level waishi, muishi nao sawa. Ndo imani. Imani ni usawa. Yesu anasema nikiinulia nitawavuta wote mje kwangu. Imani ni kuwainua walio chini. Kusome maandiko mengine hapa. Imani ni kuwainua walio chini ili muwe sawa, ili mambo yawe sawa sawa, asiwepo aliyezidi na aliyepungua. Ndio neno la Mungu hivyo lilivyo. Mimi nimejaribu kuliishi. Mimi hakuna mimi ni vigumu sana kuona mahali kwenye Biblia utanishtaki kwapo. Na nafahamu hata kama Mungu ameruhusu yanikute yakonikuta, lakini moja mwanadamu mwenye fahari kubwa nitakayeondoka duniani mwenye fahari kubwa. Sikia anasemaje? Nisome tu kuanzia mstari wa 13, Wakorintho wa pili sura 8 mstari wa 13. Sema, maana sisemi hayo ili wengine wapate raha nanyi mpate dhiki, bali mambo yawe sawa sawa. Wakati huu wa sasa wingi wenu uwafae upungufu wao, ili na wingi wao uwafae ninyi mtakapopungukiwa, ili mambo yawe sawa sawa. Kama ilivyoandikwa, aliyekusanya vingi hakuzidi, wala yeye aliyekusanya vichache hakupungukiwa. Hii ndio neno la Mungu. Akina GeorDavie, mna kiyesu fulani kihuni, kihuni kitaperi, kimejaa laana, ndio mnakingojea kitashuka kupitia airport. Kiyesu kihuni sana, kihuni sana, kihuni sana, kihuni sana. Sikia akina Paulo anachosema Wagalatia 6 mstari wa 14, lakini mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubiwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Mimi nisione fahari. Paulo, acha Yesu. Paulo asione fahari juu ya kitu chochote, mavi yoyote, vigari vyovyote, Paulo, bali kwa sababu ya msalaba, aibu, mateso ya Yesu Kristo anayoyapitia. Kikawe kiyesu hicho kitakachoshukia airport, kije kipande magari yako, yani kipongeze kwamba ulivyokusanya vingi na watu wanataabika, umefanya kazi kubwa, kazi nzuri. Yesu hajajaa damu kwenye mikono yake. Yesu hajajaa laana. Shika adabu yako. Siku ambazo tuko hai tutakuwepo watu tutakaokuwa tukilevo mambo, hata kama mna nguvu ya kushawishi tawala na mamlaka zitutie katika mateso na maumivu. GeorDavie, shika adabu yako. Yesu wa Biblia hii unayemsema alipanda punda, sio muhuni, sio tapeli, na wala hawezi kubariki uhuni na utapeli huo unaojitapa nao. Zaidi ya yote nikujulishe, fahari sio matakataka hayo, hayo majumba hayo, maudongo hayo yenye laana, yenye mali za laana. Fahari ni wema wako, utu wako na namna ya kuzuia uhalifu, uovu, mauaji, utekaji, ubaya unaotendwa ambao wengine huenda hata wakawa ni marafiki zenu na wanaowapa jeuri katika dunia ya leo. Itoshe, hii ni sauti ya mtu aliyaye toka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa Ama afae katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya tabu yake. Tazama, mwamuzi wa mwisho, Mungu mwenye haki, yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha.